Assalamu alaikum ndugu zangu wote wana Simba na wengine wote watakaosikiliza klipu hii. Mimi nimeona bora ni mjibu wa mdogo Manara katika klipu yake ambayo imekuwa ikizunguka akitoa maneno makali kumshutumu CEO. Mimi kwa kweli imenikera vibaya sana, na nazungumza kama Zakaria, sio kama kiongozi wote wa Simba, kwa sababu najua Simba ni kubwa sana, haiwezi kumjibu Manara, lakini mimi nitamjibu kwa sababu imenikera, nimechukia na imeniudhi. Njia ambayo Manara anaitumia katika kutatua matatizo, whether ya kwake ni ya binafsi au vipi, sio mazuri, ni very unethical, imekosa maadili kabisa. Huwezi kugombana wewe na kiongozi wako wa kazi alafu kaanza kutoa clip hizo kusambaa zikasambaa kwenye public, kwenye mambo ambayo ni ya ndani. Kama hakuridhika na jambo lolote ambalo CEO amelifanya, na yule ni binadamu kama wengine, anaweza kuwa amekosea, amemkosea Haji kwa namna yoyote, lakini sio namna yote itumia. Angeenda mwenyewe kumuona, au kama vile haitoshi, alikuwa na nafasi ya kuweza kuenda kwenye ngazi za juu, angeweza kuleta malalamiko yake kwenye bodi. Manara anapenda sana pia kulalamika kuhusu kulipwa 700,000, sijui miaka mingi anateseka na vitu kama vile. Mimi sielewi kwa nini alalamikie jambo ambalo analielewa wazi haliko vile. Ana muda mrefu amepewa mkataba wa milioni 4, hataki kusaini. Kwa nini? Ajibu hilo swali kwamba kwa nini hataki kusaini huo mkataba. Mimi naweza kuwapa jibu. Ni kwa sababu hataki kujifunga mkataba na Simba, kusudi aendelee kutumia mikataba yake mingine alionayo ikiwa pamoja na mkataba wa GSM. Sasa anapokuja kutoa clip kama hii wakati tunaingia kwenye dabi, anataka tusafiri vipi? Tafsiri tunayopata moja tu ni hujuma. Nia yake ni kutuhujumu. Ametumwa na nani? Tukianza kuunganisha mbili na mbili tutasema ametumwa na hao wanaowatumikia huko. Sasa yeye akisema malipo anayoyapata ni kwa kazi anazozifanya, tutajua vipi? Lazima ajue wapi pa kutenganisha kazi za Simba na wapi kazi nyingine. Asaini mkataba wa milioni 4, asifanye kazi sehemu nyingine. Sasa matokeo yake ndio haya. Nani atamwamini anachokisema sasa hivi? Anaweza kuwa ametumwa na hao ambao wanamlipa. Angalie sana haya mambo. Mtu anapelekwa kwenye michango ya harusi, anapewa pale milioni 10, milioni ngapi, anasema alikuwa anapewa mchango wa harusi, kumbe ilikuwa ni hongo kwa kazi fulani. Tunajua mambo yanavyotokea. Sasa kitendo chenyewe peke yake cha yeye kutoa hiyo clip yake wakati tuna dabi katika siku mbili tatu, hiyo peke yake ni hujuma kubwa sana. Ametumwa, anajua jinsi gani itadisorientate watu, alafu bado ameitoa. Haina excuse hata kidogo. Mimi binafsi nimechoka. Nimechoka na tantrums zake za kila mara, kama mtoto mdogo anakatazwa kufanya jambo, yeye anaendelea tu kupiga, ukimkaripia anapiga kelele. Haifai hata siku moja. Na sijui kama nani watamchukulia tu, lakini binafsi mimi nafikiri kama najiona yeye amekuwa mkubwa kuliko Simba, basi ni muda umefika sasa hivi aonekane kwamba yeye ni mtu wa kawaida tu kama watu wengine. Mimi mwenyewe ni expendable kwa upande wa Simba. Hakuna mtu ambaye yeye anaweza kudai kwamba yeye hawezi kutoka Simba au Simba ni ya kwake yeye. Sisi sote tuko pale kwa madhumuni ya kutengeneza Simba iwe bora na iweze kupata mafanikio makubwa. Utafanya pataje mafanikio ukiwa unatoa clip za namna hii kwenye public? Ni jambo la hovyo kabisa, na natakiwa, sijui hata kama atalijutia au kama ataomba radhi au atafanya nini. Lakini mimi ningetaka kwamba Simba safari hii isikalie kimya hili jambo, kwa sababu itaonekana kama anaogopa huyo mtu. Anaogopa kitu gani? Yeye ni nani? Simba imeanza mwaka 30 na ngapi huko nyuma watu wame